Kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo, amesema: nama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala hasirin, alilala Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, siku moja katika mkeka wake. Faqama, akainuka kutoka kwenye ule mkeka wake. Wakad athara fi jambihi, na ikiwa mkeka ule umemuathiri, umeacha athari katika ubavu wake. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Allah, lau itakhadhna laka witaun, waonaje tukutafutie godoro zuri, tandiko zuri, kitanda kizuri ya Rasulallah. Faqala, akasema Mtume, mali wali dunia, nina nini mimi na ulimwengu? Maana yake mpaka leo nikatafute vitu ambavyo nitalala kwenye starehe, nitalala katika sehemu ambayo itakuwa chanzo na sababu ni msahau Allah jalla fi ula. Mali wali dunia, nina nini mimi na dunia? Ma ana fi dunya illa karakibin, sikuwa mimi Muhammadi isipokuwa ni kama msafiri ambaye yupo hapa duniani. Istadalla tahta shajara, aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli hicho cha mti. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakutaka happiness, hakutaka maisha bora, hakutaka maisha mazuri, lakini aliangalia hiki kitu ni cha halali, wala sio makosa Muhammad kwenda kumiliki godoro zuri, tandiko zuri, lakini kama itakuwa ni chanzo na sababu niweze kumsahau Allah jalla fi'ula, mimi nina nini na dunia? Ni msafiri tu ambaye nimepumzika chini ya kivuli cha mti, kisha niondoke nielekee na safari yangu. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2377. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5668.